Unayemtegemea, unayemtarajia, unayemwona kuwa ni ndugu, mara nyingi ndio wanaotuumiza, ndio wanaotuharibu. Fanya urafiki na Yesu Kristo. Usiache kumwabudu Mungu mpendwa. Kwenye ibada kuna kila kitu. Kuna majibu ya maombi yako siku ya leo Mungu ameachilia. Liko wingu la Mungu juu yako siku ya leo. Natamani ili wingu liendelee na nyumbani mwako. Nyumba yako iwe nyumba ya ibada. Wapo kazini, ofisini kwako, pawe mahali pa ibada. Hautaonewa tena na shetani. Mpendwa, taji ipo. Taji ipo. Na Mungu atatufuta machozi. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Yashiriki mateso kwa uaminifu. Shiriki majaribu kwa uaminifu. Taji ipo.
Kwa majina naitwa Beatrice Duncan, muumini katika kanisa la Moravian Mbezi Luis. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo anatupa ya kufanya ibada za kusifu na kuabudu mara moja katika mwezi. Ibada zimekuwa baraka, napata nafasi ya kumwomba Mungu kwa kirefu, kila mtu kwa nafasi yake. Na ni maombi yangu kwamba kupitia ibada hizi tukazidi kuongezeka na kukua katika kumtumikia Mungu. Lakini pia ni wito wangu kwa watu kwamba wanapoona matangazo kuhusiana na ibada hizi za kusifu na kuabudu, kwa sababu huwa matangazo mbalimbali yanatengenezwa kwa ajili ya kuonyesha zile tarehe pamoja na wakati ambao ibada zinafanyika. Wanapoyaona hayo basi wasisite kuja, wakaribie, kwa sababu ni ibada ambazo zinatuvusha, kwa sababu ya ile nafasi ambayo tunaipata ya kuzungumza na Mungu, kila mtu mmoja mmoja kwa mahitaji yake, lakini kwa mahitaji ya kanisa pamoja na taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Caleb Samson Msumeno. Mimi ni mzee wa kanisa hapa kanisani Mbezi Luis.
Ibada hizi zimekuwa ni chachu njema ya waumini kuwa na nafasi ya kujiombea wao, ili Mungu aweke neema kwa kanisa, kwa watoto wetu. Ni yeye pekee anayetuongoza. Hivyo tunaendelea kumshukuru Mungu wetu kwa kutupa neema. Hata sisi wengine tulikuwa hatuwezi kuomba, kwa sasa tunaomba na Bwana anatenda kama tulivyomuomba. Kwa hiyo ibada hizi zimekuwa baraka kwetu sisi kama Wakristo, kwetu sisi kama waumini, na kwa wale wote tunaowaombea pamoja nasi. Baraka zake zimeendelea kuonekana.